Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo wa kukata na shoka ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha miamba ya soka unaotokea katika mkoa wa Dodoma, hasa wengine ni Dodoma Jiji, ambapo Dodoma Jiji tumeshuhudia waliweza kualika timu ya soka ya Simba katika uwanja wa Jamhuri, na mchezo huo umeweza kumalizika baada ya timu ya soka ya Simba kuibuka na ushindi wa goli 2-1, ambapo pongezi nyingi tunaweza kuzipeleka kwa mchezaji Bernard Morrison ambaye ameweza kutoa asisti ya goli la kwanza katika dakika ya 29, bila kusahau Bernard Morrison dakika ya 30 ya 66 akaweza kuisaidia timu ya soka ya Simba kupata bao la kuongoza kupitia kwa assist safi kutoka kwa Perfect Chikwende. Lakini kwa upande mwingine goli la kufutia machozi la Dodoma Jiji lilipatikana dakika 35 kupitia kwa Mkandala, na tumeshuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kucheza mchezo safi sana. Baada ya mchezo huo kumalizika, tumeshuhudia watu mbalimbali wakiongea kuhusiana na mtanange huo kumalizika, ambapo watu wengi waliweza kuikosoa sabu ya mwalimu baada ya kumtoa Luis Jose Miquissone na kumwingiza Perfect Chikwende. Lakini kwa upande mwingine Perfect Chikwende baada ya kuingia tukashuhudia akaisaidia timu ya soka ya Simba kupata bao la pili. Yeye ndiye aliyempa assist mchezaji Bernard Morrison. Mwambie baada ya mchezo kumalizika, kocha wa Simba Sports Club ameweza kufunguka maneno na kusema kwamba ulikuwa mchezo mgumu, lakini tulijua kabla ya mechi kwamba ingekuwa ngumu na tumeridhishwa, sababu lengo kuu la leo ilikuwa ni kupata alama tatu na kupunguza alama zilizopo na timu inaongoza ligi kuu. Hayo ni maneno ya kocha wa timu ya soka ya Simba Didier Gomes baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji na kuondoka na alama tatu. Sasa nawaambia kwa upande wa Barbara Gonzalez, na ameweza kufunguka maneno mazito. Kwa upande wake ameweza kuposti matokeo ya Simba na kuandika hivi: Alhamdulillah, tumefanikiwa kupata pointi tatu muhimu. Job well done boys. Hayo ni maneno ya Barbara Gonzalez. Kwa upande wake naye amefurahia kupata pointi tatu muhimu wakiwa ugenini. Vile vile tumemshuhudia mmoja wa wasemaji machachari sana katika nchi ya Tanzania anayefahamika kwa jina la Haji Manara de la Boys, naye kwa upande wake ameweza kuandika maneno na kusema kwamba kiporo cha kwanza hicho kimeliwa na tunawafuata huko huko mlipo, yani akimaanisha kwamba wanawafuata Yanga katika msimamo, kwa sababu ukiangalia Yanga ndio wanaozongoza katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tutakuletea msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara hapa mbeleni, lakini kwa upande mwingine tumemshuhudia BM3 Bernard Morrison, mzee wa kukera, naye pia hajaachwa na kivitu, naye mwenyewe kwa upande wake ameweza kufunguka maneno mazito na kufurahia kupachika goli na kutoa assist. Kwa upande wake ameweza kufunguka na kusema kwamba ataisaidia Simba pale atakapopata nafasi, bila kusahau atajituma akiwa uwanjani. Na moja ya vitu ambavyo siku ya leo katika mchezo wa Simba na Dodoma Jiji tumeweza kushuhudia ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Tadeo Lwanga, ambapo siku ya leo anastahili kuwa man of the match kwa sababu yeye ndiye alionogesha pale katikati. Tumemshuhudia alikuwa akikaba kila upande. Tadeo Lwanga siku ya leo ameweza kucheza katika kiwango safi sana. Ukiachana hiyo, siku ya leo tumemshuhudia Lali Kamucha Chabwala, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuwa na kiwango kizuri katika mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini kwa upande wa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, anayeongoza ni Yanga akiwa amecheza michezo 18, ana pointi michezo 18 ana pointi 44, huku Simba Sports Club akiwa amecheza michezo 16 ana pointi 38, na Azamu anakamata nafasi ya tatu akiwa amecheza michezo 17 wana pointi 32, na Biashara United wamecheza michezo 18 wana pointi 29, na Ruvu Shooting wanamalizia top 5 yetu wakiwa wamecheza michezo 17 wana pointi 28. Kwa hiyo tunaona Simba wamebakiza michezo miwili ili waweze kuwakotia Yanga Sports Club, ambapo mchezo wa Simba waliobakiza ni mmoja dhidi ya Azamu, ambapo mchezo huo utafanyika tarehe 7 katika dimba la Mkapa. Lakini kwa upande mwingine story ambayo tumekuletea ni kuhusiana na story ambayo ina trend, ambapo tumemshuhudia Bernard Morrison kwa upande wake naye ameweza kutoa maneno na kusema kwamba getting there another, na kuposti yale magoli ambayo ameweza kufunga siku ya leo. Tuambie kwa upande wako wewe unafurahia vipi Simba kuibuka na ushindi wa goli 2-1? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.